Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto moto, vitu hot cake, kitu kali. Like the video, share the video, share the channel. Tafadhali to reach the target. Nawapenda wote. Ni chungu sana, ni chungu sana. Lakini tunaona ndugu yetu amerudi, akakuja ku thanks watu wale ambao wamemwombea, wale ambao wametoa pesa, wale ambao wameongea na maneno mazuri. Amekuja, inaitwa Thanksgiving. Amekuja kutoa Thanksgiving ya asanti kwa kila mtu ambayo alitenda matendo mazuri kulingana na uwezo wake wakati alikuwa kwa hospitali, wakati alikuwa kwa shida. So sisi pia kama wa fans tunakuambia shukrani ndugu yetu, na tunafurahia sana tukuona huko live, uko na nguvu, unaongea, unacheka, una jokes. Hiyo ndio furaha. Kusaidia one another ndio kufuraha. Unaweza msaidia na pesa, unaweza msaidia na maombi, unaweza saidia na kuongea, unaweza msaidia kumtangaza. Tunafurahia kama wewe pia unafurahia raha ambayo umepata. Yes, huyo ni brother yetu anaitwa John. John mwenyewe amerudi kwa studio, na bila amerudi kwa studio au bila amekuja akasema ni hao mafans ndio alimtuma aende afanye research, ni kitu gani anaweza fanya. Sijui kama ni masomo, sijui kama ni biashara. Lakini amekuja na idea, amefanya research yake, amekuja kwa Director J, akamweleza watu walimtuma na watu wamepea hisia ile awache kuuza mambo ya chat zile alikuwa anauza. So amepiga hesabu ni kitu gani anaweza fanya, akaona ni kitu anaweza fanya ni kuuza vitu ya electronic, yaani vitu ya stima, ikuwe ni switch, ikuwe ni valve, ikuwe ni nini, hizi electronic, hizi vitu ya stima ndio anasema anaweza fanya hiyo biashara ya kuuza. So vitu ya stima ni vitu aina nyingi. So akapiga hesabu yake, akapiga budget yake, angalia anatakikana capital ngapi ile kuanza hiyo biashara. Akasema biashara target ambao anatakikana pale ni kama ilikuwa ni 380, 350, 3 na something hivyo, 350K. Anasema hiyo ndo kitu natakikana ndio aanze nayo, ni kitu ambayo itamuokoa, kitu ambayo itamdumu, kitu ambayo pia anaweza mfundisha au anaweza soma nayo kitu yote. So amekuja nayo budget. Hiyo budget tuko nayo juu ya meza. Budget ya Nasra pia iko juu ya meza. So budget ziko mbili hapa. Alafu idea nyingine pia alikuwa anasema ni YouTube, lakini mi naona asifungue YouTube kama anategemea YouTube italipa. Hapana. YouTube kama atafungua, afungue tu YouTube ya fans. Atube tu YouTube ya kukua tu happy, yani kuweka tu joking hapo. Kwa sababu YouTube kuanza kukulipa muda wako inachukua muda. Inachukua muda sana, inachukua muda sana. Kwa sababu YouTube inaanza kulipa watu kama uko na $70. $70 ambao sijui watu wangapi wameshafika $70. Kama YouTube angekuwa analipa haraka haraka, sasa hii Rose angekuwa ameshaanza kulipa na YouTube, angekuwa analialia asaidiwe. Kwa sababu ukiangalia wale ambao wamesubscribe the channel wako wengi. Wale ambao wana view video moja per 2 hours inatupika ngapi? Ni wengi. Lakini yeye anasema hajaanza kulipwa, hajaanza kula hiyo pesa yake. So YouTube bana, watu wako wengi kwa YouTube, na YouTube pia si biashara ya kufikiria. Hiyo ni kitu ya joking, hiyo ni kitu ya time wasting, hiyo ni kitu kama umeboeka ndio unaweka ka video yako hapo una post. Kitu ungefanya hiyo bila umekuja na hiyo budget ya 350, 340, 380, 370 ambao watu wakupigia harambee ili waanze kuuza vitu ya stima. Sawa, hiyo idea si mbaya. Na akaulizwa, wewe sasa uko na ngapi? Kwa sababu mkono mtupu hairambwi. Na pia alitoa mfano, Yesu pia aliuliza wanafunzi wake uko na nini? Wakasema sisi tuko na mkate, ona tuko na nini? Akasema sijui tuko na samaki. Akaombea dua akapewa nini? Mkate. So akasema mkate na samaki ilikuwa nakula aje? Ilikuwa nakula mzuri sana. Kwani mkate, ukisikia mkate, mkate ni nini? Mkate si ugali. Afrika mkate yetu ni ugali. Sawa. So na depend ni ugali gani unapika. Kuna ugali muhogo, kuna ugali sweet potato, kuna ugali unga, kuna ugali aina nyingi. So Waarabu ugali yao ilikuwa inaitwa nini?
Inakuanga mkate lakini si ile mkate inakaa kama chapo chapo hivi. Kitu kubwa hivi inaitanga buffalo, si iko na jina, si buffalo, si buffalo. Ukienda wazungu au ndio umekuja sana mkate ya slice hii, hii ndio ya wazungu. Sawa? Hiyo ndio wazungu. So ukisikia mkate ni kama ugali. So samaki na ukati na kulana mzuri. Wewe hujawahi kula mkate na samaki? Ndio jaribu, ni kitu mzuri sana. Kwa umesha kula mkate na mayai, kwani mkate na samaki huwezi kula? Kwa umesha kula mkate na maragwe, kwani mkate na samaki huwezi kula? Mnakula bwana. So kitu iko. Ndugu yetu amekuja na budget yake. Ya budget yake inasoma 3 to something. Asaidiwe ili aanze biashara. Yeye amesema kwa mfuko yake mbele na nyuma ako na 40K. Kwa sababu kulingana na bili ya hospitali na kila kitu pale na pale, kuhamishwa, kulipa hospitali. Na sasa pesa ako nayo, anasema ako na 40K, 40K. So kama 40K ako nayo, na hiyo 40K unajua bado kuna mashughuli atakula, sasa yeye hajaanza, hajarudi tena kwa street kuuza vitu zake. So hiyo 40K bado atakula. Sasa hiyo kama hiyo 40K tu asusabu, kwa sababu hiyo ni kama yake pocket money ya kukula. Je, wale ambao wako na mawazo, wale ambao wako na uwezo, wale ambao wako na jukumu wanaweza saidia ndugu yetu, wajitokeleze wamsaidie. Wale ambao watamsaidia kwa maombi, wale ambao watamsaidia kwa mawazo, wale ambao watamsaidia kwa cent, wale ambao watakusaidia na place, wale ambao saa nyingine atasimamia rent ya nyumba, wale ambao saa nyingine atasimamia rent ya duka, wale ambao watamletea vitu saa zingine kutoka nje cheap ili aanze biashara, wajitokeleze. Kwa sababu gani? Nyinyi ndio mlimpea kazi aende atafute kitu ambao anaweza fanya. Na yeye ameenda akakaa chini, akapiga hesabu zake, akatumia akili yake, akakuja na hiyo wazo. So ni nyinyi kumsupport, ni sisi kumuunga mkono. So ndio maana naulizanga swali, what next? Now watafanyiwa harambee, who's next to do harambee? John ndio atafanyiwa harambee ya kwanza au Nasra ndio atafanyiwa harambee ya kwanza? Je, nyinyi uko tayari kuwasaidia hawa watu au nyinyi hauko tayari? Au nyinyi wa fans utapeana date ya kila mtu au nyinyi utaamua aje? So mpira iko kwenyu, game iko kwenyu, ni vile nyinyi utaamua. Kwa sababu gani? Hela ni zenyu, pesa ni zenyu, kila kitu ni zenyu. Kitu sisi tunaomba tu ni kuwasaidia, na kitu mimi tunasema hapa ni kuanalyze tu. Najua sasa hii maisha iko juu, maisha imepanda, kila kitu imepanda. Chakula imepanda, shule imepanda, transport imepanda, everything imepanda. Na tuliwaambiwa tuache kulalamika juu ya vita ya Ukraine na Russia, iwezi pandisha vitu. Walituambia hizo ni upuzi, hizo ni ujinga, vitu iwezi panda. Sasa yeye ambao alikuwa anatuambia hivyo, hako kwa serikali, amekaa kwa kiti na vitu bado imepanda double double. Imepanda kama double decker. School fees hatukuwa nalipa, hata kama tulikuwa nalipa tulikuwa nalipa less money. Kama school fees, kama ulikuwa naenda serikali, shule za serikali, kama ni primary, watu walikuwa wanalipa 5,000 per term. 5,000 per term. Sasa hii school fees unalipa 12K per term. So hivi uniambie maisha imeshuka au imepanda? Ni bottom up au ni bottom down? Walituambia wale ambao wanaweza ongoza hii Kenya ni wale ambao wamekatwa, si wale ambao wako na firimbi. Hao ndio wako na akili. So tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hii ni hao ambao wamekatwa ndio wanaongoza Kenya. Wale ambao wako na firimbi ndio wako nje. So mabadiliko ni gani? Walituambia hivyo kwa sababu ni wajinga walikuwa nayo, kwa sababu wakumbafu walikuwa nayo, kwa sababu wajinga walikuwa nayo. Tuliwaambiwa school fees watoto watakuwa bure, hawakusikia. Tuliwaambiwa tutapewa 6K, hawakusikia. Afadhali tungechagua wale ambao walikuwa wanatupea school fees bure. Hata hiyo 6K ikae, lakini school fees tupewe bure. Sasa hii tungekuwa tunalia mambo ya school fees. Sasa hii tungekuwa tunapeleka tu watoto shule, kazi yetu ni kuzaa na kupeleka watoto shule. Sasa hii sasa tumewacha kuzaa, tunapeleka wale tuko nayo. All and all, hii haikuwa topic ya sasa. Topic ya sasa ilikuwa nagusia hiyo kwa sababu hizo ndio napea maisha na kwa hivyo, na hizo ndio napea watu nakosa pesa, na hapa kwa John inatakikana pesa.
Kwa Nasra pia anatakikana pesa, na hizo pesa lazima itoke kwa mafuko zetu, sitatoka kwa mtu ingine, ni sisi wenyewe ndio lazima tutoe hiyo pesa. So my fans, you are the great people, you are good people, you are smart people, you are clever people. So nawaomba maoni yenu kwa kila kitu ambao utatoa. So ndugu yetu amekuja na ulimwambia asiuze chat, utamsaidia kwa biashara ambayo atafanya. So wacha tuone vile nyinyi utaamua, tuone vile nyinyi utafanya. So John ako mbele yetu, ametuletea malalamiko yake, ametuletea vitu ambavyo anataka nifanye. Like the video, share the video, subscribe the channel.